أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قدوة للمتقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, wanafunzi wenzangu, tukiwa tunaendelea na darsa yetu hii ya kitabu chetu cha Minhaaj Al Muslim, kabla ya kwenda mbele, nilikuwa naomba kurudi kidogo kwenye maeneo mawili kwa ajili ya kuweka sawa mafuhumu. Wakati tuliposoma katika kipindi kilichopita, inawezekana tulifahamu katika fahamu ya sawa au tukafahamu katika fahamu iliyokuwa si ya sawa. Kwa hiyo vyema tukaenda kwa pamoja. Katika kipengele aliposema katika sehemu ya fi babil fiqhi katika ukurasa wa pili, aliposema fi babil fiqhi al-ibadatu al-muamalati lam alu jahda fi tahari al-aswabi wa ikhtiyari al-asahha mimma dawanahu al-a'immatu al-a'lamu ka Abi Hanifata wa Maliki wa Shafi'i wa Ahmad rahimahumullahu ta'ala ajma'in. Kwenye sehemu hii kwamba shekhe tulisema kwamba alisema, na katika tulisema hichi kitabu kimegaika katika milango, kuna milango ya aqida, kuna milango ya akhlaqi na kuna masala ya fiqh. Sasa fi babil fiqh, katika mlango unahusiana na fiqh, al-ibadati, fiqh al-ibadat wal muamalati na muamalati, anasema lam alu jahda fi tahari al-aswab, sikufanya ajizi wala sikufanya uvivu, nilijitahidi mno. Jahda maana yake ni ukitafuta kitu mpaka kufikia kwenye almurad, ndio maana neno jahda, yani talaba ashay'a hatta wasala ila alghaya. Yani neno jahada maana yake ni kukitaka kitu mpaka ukafikia katika malengo. Kwa anasema yeye nilifanya jitihada ya hali ya juu fi tahari alaswabi, katika kutizama ama kutafuta au kupata kile kilichokuwa cha sawabu zaidi, wa ikhtiyari al-asahi, na kuchagua kilichokuwa cha sahihi chao au cha sahihi zaidi, mimma dawanahu al-a'immatu al-a'lam, katika yale ambayo walioyaandika wanawazuoni, ka Abi Hanifa, kama Abi Hanifa wa Maliki na Maliki wa Shafi'i na Ash-Shafi'i wa Ahmada na Imam Ahmad rahimahumullahu ta'ala ajma'in. Allah awarehemu wote hawa. Nimejitahidi mno katika kuchagua kile ambacho kilichokuwa sahihi katika kauli zao, mimma lam yujadu lahu nasu, katika yale masala ambayo hayajapatikana nasu, au mimma lam yujad lahu an-nasu, katika masala ambayo hayajapatikana nasu sarihun, nasu iliyokuwa waziwazi, au dalilun dhahirun, au dalili ya waziwazi, min kitabillahi au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika masala ambayo hayajaja katika Qur'ani au hayajaja katika sunna ya waziwazi, mimi niliangalia katika kauli za wanazuoni ile asahu yao zaidi ndo niliyoichukua. Naomba tufahamu katika ufahamu huo inshallah. Na katika masala ya alipozungumza mwisho kule kwamba alisema nimekijalia mwisho kule aliomba dua, alisema hadha wa inni la ashku ila rabbi azza wa jalla. Aliomba dua hii mpaka alipofika kwenye sentensi aliposema idh innani, tahamaki hakika yangu mimi, walladhi la ilaha ghairuhu, kwenye sentensi hii mwisho chini kabisa, idh innani, tahamaki hakika yangu mimi, walladhi, na naapa kwa yule ambaye la ilaha ghairuhu, Hapana mola isipokuwa yeye. Lam akhruj an qasdi, sikutoka mimi kwa kukusudia, au ghairi qasdin, au bila kukusudia, fi ma a'lamu, kwa mujibu wa kile nilichokipata katika ilmu, yani kwa ujuzi wangu wote nilionao, sikutoka mimi kwa kukusudia au bila kukusudia, kwa ujuzi wangu sikutoka kwenye nini, an kitabillahi wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, sikutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu wala katika sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wala sijatoka amma, katika mambo ambayo kwamba au yale ambayo kwamba raahu aimatul islami wa amilu bihi, katika mambo ambayo waliyaona wanawazuoni wa Kiislamu, waamilu bihi, na wakayafanyia kazi mambo hayo, wattabaahum fi dhalika malayinul muslimina, na wakafuata katika hayo mamilioni ya Waislamu. Lam akhruj, sikutoka qaida sha'ratin abada, sikutoka hata ukubwa wa unywele, yani katika yale ambayo niliyoyaandika nilijitahidi sana kwa kadiri ya uwezo wa elimu yangu. Ndo maana aliyokusudia, yani tufahamu kwa ufahamu huo, wala haikuwa na maana kwamba shekhe alikuwa anajilaumu sana na kutoa 100% kwamba niko katika haki, lakini hii alikuwa anaonesha namna gani vile alivyojitahidi na makusudio yake, na kwa kadiri ya jitihada zake hakutoka kwenye kitabu na Sunna. Naomba tufahamu ufahamu huo insha Allah. Tayib, tunaendelea na darasa yetu ya katika sehemu tuliyofikia baada ya utangulizi wa fasli al-awwal. Anasema tunaanza hapo, almuslimu, muislamu wa kweli, yu'minu billahi ta'ala. Ndiyo tunaanza hapo, tumepaona sote. Tunapo alfaslu al-awwal, kwenye alfaslu al-awwal, al-imanu billahi ta'ala, imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Tunaanza hapo. Almuslimu, muislamu, tuko pamoja? Almuslimu, muislamu, yu'minu billahi ta'ala, anamwamini. Almuslimu yani muislamu wa kweli, kama kule ilivyokuja katika hadithi, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, yani almuslimu haqa islami, yani muislamu uliokuwa wa kweli uislamu wake. Yu'minu billahi ta'ala, anamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, bimaana, kwa maana ya kwamba annahu, hakika yake huyo muislamu, yusaddiqu, anasadikisha, biwujudi rabbi tabaraka wa taala, anasadikisha uwepo wa Mola mlezi tabaraka walietukuka wa taala na aliyekuwa juu. Wa annahu, na hakika yake, azza wa jalla, yeye mwenye, wa annahu, na hakika yake, azza wa jalla, mwenye nguvu na mwenye uwezo, fatiru ay khaliqu, ndo muumbaji, as-samawati wal ardhi, ndo muumbaji wa mbingu na ardhi. Yaani Muislamu anapomwamini Allah anaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, anaamini uwepo wake kwamba yupo, nukta ya mwanzo. Nukta ya pili, anaamini kwamba Allah ndo muumba mbingu na ardhi, havijajiweka wenyewe hivyo vitu, sio kwamba vipo tu, hapana, yupo muumbaji wake, mwanzilishi wake yupo, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Anaamini hilo katika imani billahi. Kisha anaamini alimul ghaibi washahada, anaamini kwamba Allah subhana alimu, ni mjuzi, alghaibi, ya mambo yaliyofichikana, washahadati, na mambo yanayoonekana, ya dhahiri na ya siri. Alimul ghaibi ni mjuzi wa ghaibu ya siri, wa shahadati, na ni mjuzi wa mambo ya dhahiri yaliyokuwa waziwazi. Na alimul ghaibi wa shahada vile vile wamekwenda wakasema alimul ghaibi ni mjuzi wa alghaibi, yale ambayo yaliyopita hayapo, huyaoni, huna habari nayo, wa shahada, na yale ambayo yaliyopo sasa, ambayo unayoyaona vile unavyoyaona wewe, yeye anayaona zaidi ya vile unavyoona wewe. Allah tabaraka wa taala. Rabbu kulli shay'in, ndo mlezi mmiliki bwana wa kila kitu. Rabbu ndo mlezi, kulli shay'in, wa kila kitu, wa malikuhu, Na ndo mmiliki wake, ndo mfalme wake. Allah ndo amemiliki kila kitu na ndo mlezi wa kila kitu. Rabbu kulli shay'in ni mlezi wa kila kitu, bwana wa kila kitu, wa malikuhu, na ndo mmiliki wake. La ilaha ay la maabuda bihaqi, la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Yani la ilaha maana yake la maabuda bihaqi illa huwa, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na la ilaha illa huwa ni maana ya kalimati tauhidi. Kalimati tauhidi ni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ni kalimati tauhidi. Ama imekuja kwa dhamiri la ilaha illa huwa, yarji'u ila yu'minu billahi ta'ala huwa Allah. Kwa hiyo la ilaha haiwi imani ya mtu ikawa vizuri kwenye kalimati tauhidi, kwenye ibada zake, mpaka awe ana itakidi hivi. Vipi? La ilaha, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, apinge ibada zote kwa asiyekuwa Allah, kisha athibitishe ibada kwa Allah kwa kuamini kwamba illa huwa, yani illa Allah. Kwa hiyo la ilaha anakataa, hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa huyo Allah. Kwa hiyo katika imani ya kuamini Allah, unaamini katika misingi ya kwamba yeye Allah yupo, unaamini kwamba yeye Allah ndo muumbaji, unaamini kwamba Allah yeye ndo mjuzi wa kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana, na unaamini kwamba Allah ndo mlezi na ndo mmiliki wa kila kitu, na hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wala rabba ghairuhu, wala hapana mlezi mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndo maana ya kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani al-imanu billah. Wa annahu, na hakika yake yeye Allah jalla wa ala, aliyetukuka na aliyekuwa juu katika imani ya Allah. Pia uamini wa annahu, na kwamba uamini hakika yake yeye Allah jalla wa ala, aliyetukuka na aliyekuwa juu, mausufun, anasifikanwa, bikulli kamalin, katika kila aina ya ukamilifu katika sifa zake. Mausufun, Allah anasifikana bikulli kamalin, katika kila sifa za ukamilifu. Munazzahun, ametakasika, an kulli nuksanin, kutokana na kila mapungufu. Yaani katika moyo wako umwamini Mwenyezi Mungu hivyo kwamba Allah katika sifa zake zote hakuna sifa iliyokuwa pungufu au sifa yenye nuksani. Allah anasifikana kwa sifa za ukamilifu. Subhanallah, sisi tuko hapa, Allah anatuona na kila mmoja anaona nia yake na kila mmoja anamjua na anachokitaka, na kama sisi wengine wenzetu wako maeneo mengine, kadhalika Allah anawaona na anaona nia zao na anaona wanachokitaka. Wa hakadha Allah tabaraka wa taala, uone wake si kama uone wetu sisi. Amesifikana kwa sifa za ukamilifu na ametakasika na sifa za upungufu. Allah subhanahu wa taala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hafanani na chochote na yeye ni msikivu na ni mwenye kuona. Wadhalika, na yanakuwa hayo yepi? Yani wadhalika al-imanu, na inakuwa imani hiyo kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo yafuatayo. Moja, lihidayati llahi ta'ala lahu, kwa uongofu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa huyo Muislamu. Yaani hawezi akaamini imani hii iliyozungumzwa nyuma isipokuwa mtu ambaye amedirikiwa na mambo matatu. Ameyataja Shekhe la mwanzo akasema, wadhalika lihidayati llahi ta'ala lahu, na yanakuwa hayo ya kumwamini Allah kwa kile kitendo cha Allah kumuongoa huyo nani, almuslim, huyo Muislamu aliyoamini. Kabla kulli shay'in, kabla ya kitu chochote amepata hidaya ya uongofu kutoka kwa Allah. Na hidaya hii ndo ile hidaya inayojulikana kwa hidayatu at-tawfiq. Katika haya mambo matatu aliyoyataja shekhe ni aina za hidaya, ingawa yeye ametaja kisha akasema thumma, kisha baada ya kuongolewa na Mwenyezi Mungu kwamba amwamini, thumma liadillatin naqliya, kisha yanakuwa hiyo imani inakuwa kwa kujua dalili zilizonakiliwa, yani hadithi za Mtume Ama kutoka kwenye Qur'ani, aya za Mwenyezi Mungu zikakuthibitishia kwamba Allah ana sifa hizi, Allah ana uwezo huu, Allah haya ndo yanayostahiki kwake na haya hastahiki Allah kupelekewa, na Allah haya hastahiki kusifiwa nayo, na Allah anaabudiwa kwa mfumo na utaratibu huu. Imani hii ndani ya moyo wako inakuwa kwa nini? Kwa kuongolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lihidayati llahi ta'ala lahu, kwa Allah Subhanahu kumuongoa mtu huyo kabla kulli shay, kabla kitu chochote. Na hidaya hii ndio ile hidayati tawfiq, na hidayati tawfiq inalazimisha elimu na inalazimisha ikhtiyaruhu Subhanahu wa Ta'ala, kama qala Allah Ta'ala, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah ndo yeye kakuumbeni nyie tayari, tokea anakuumbeni kuna miongoni mwenu mtakuwa makafiri, kuna miongoni mwenu mtakuwa waumini. Hawa ambao Allah amewatakia kheri kwa waumini, ikhtiyaruhu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndo amechagua. Sasa utauliza kwa nini Mwenyezi Mungu kaamua hivyo? La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah haulizwi anachokifanya, bali wanadamu wataulizwa kwa nini mmefanya mliyofanya, kwa sababu wao hawana uwezo. Allah ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Kwa hiyo wadhalika, yanakuwa hayo lihidayati llahi ta'ala lahu, kutokana na Mwenyezi Mungu kumuongoa mtu huyo, kabla kulli shay'in, kabla ya kitu chochote au kabla ya kila kitu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, hatukuwa sisi wenye kuongoka kama si kuongolewa na Allah tabaraka wa taala. Thumma, kisha kitu cha pili kinachomfanya mtu awe na imani kumwamini Allah kama hivyo ilivyozungumzwa nyuma, liadillati naqliya, kwa dalili zilizonakiliwa au kwa dalili za kunakili. Dalili naqliya ni qala Allahu qala Rasul wama ajmaa al-aimma, amesema Mwenyezi Mungu, amesema Mtume na waliokubaliana wanawazuoni na masahaba. Hizi ndo dalili naqliya. Wal aqliya, na dalili za akili. Akili tu ukiwacha haikubali kwamba kila kitu kimejiweka wenyewe. Ikiwa kama matairi ama tuchukue maringi yawe ya baskeli yawe ya gari tu yaweke tu hapo, hayawezi kujiendesha yenyewe, lazima yatiwe kwenye gari, lazima kuna mtu ayachukue yapachike, kuna vitu vifanyike. Sasa ikiwa kama vipando tunavyovipanda viko, yuko aliyevitengeneza, vipi weje hii dunia na mashaka yake yote yaliyokuwepo kuwe hakuna muumbaji wake? Hicho kitu hakiwezekani, lazima yuko. Sasa akili ya binadamu inakataa kwamba hivi vitu haviko bure, yuko ambaye anayeviendesha. Jua linatoka mashariki linakwenda magharibi, kila siku liko hivyo, yani halijawahi kupoteza mwelekeo. Nani analifanya lende hivyo? Nyota zikifika usiku ndo zinachomoza, mchana huzioni. Nani anaziondosha wakati wa mchana na nani anazileta wakati wa usiku? Maji mara unaambua yamekupwa kule yamejaa, nani anayeondosha huku na nani anapeleka kule? Unaambua kuna nguvu, sio? Hizo nguvu zimetoka kwa nani? Nani kaleta hizo nguvu? Sio, mnanifahamu jamani? Tutakwenda mwisho, tutuambia kuna vitu vimekusanyana kutokana na presha inayotoka chini. Hiyo presha inayotoka chini, huyo anayesababisha mpaka hiyo presha ikatoka chini nani? Mwisho utapata swali halina mjibuji, utajua kwamba akili tu, lazima yupo mwenyewe ambaye anaendesha haya mambo yote. Kwa hiyo aliposema wadhalika, na yanakuwa hayo lihidayati llahi taala lahu qabla kulli shay'in, kwa uongofu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kitu chochote. Hapa inakusudiwa ni hidayati tawfiq, kwamba Allah ndo anampa tawfiki mja. Wa thumma liadillati naqliya, kisha kwa dalili zilizonakiliwa, wal aqliya, na dalili za akili. Huna hidayatu ad-dilalatu wal irshad, hapa ndo inakuja uongofu wa kupata dalili na mwongozo, kwamba mtu wewe hufahamu mambo, yani hujui dalili inayoonyesha kwamba Allah ni mjuzi, huna dalili inayoonyesha kwamba Allah ndo anaruzuku, hujui.
Ukisomeshwa ama ukisoma, mwalimu akikusomesha pale anakuongoza kujua kwamba Allah ana uwezo huu. Kama hivi mwalimu wetu hapa Sheikh Abubakar Jazairi anapotusomesha tunajua kwamba Allah ana uwezo huu. Sasa dalili tunazozisoma ni dalili ni dilalatu an-naqliya, ambazo dalili hizi zinatuongoza sisi katika muongozo wa dalili ambayo inaitwa hidayatu al-irshad au hidayatu dilalatu wal-irshad, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani kumwambia mtume wake, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika yako wewe Muhammad unawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Yaani unaongoza watu kwa kutumia nini? Kwa kuwapa elimu na maarifa na kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwa kuzitumia akili zao. Ndio hii hidayatu dilalatu an-naqliya wal aqliya, kwamba kwa dilala hizi za naqliya na aqliya ndo tunajua mambo, yani tunayafahamu. Ujuzi wa mambo na kuyafahamu, kisha kuwa na uwezo wa kutekeleza kama ulivyofahamu. Hapa ndo inahitajika hii hidaya ya mwanzo, hidayatu at-tawfiq. Si kuna watu wanamjua kwamba Allah ni mmoja, Allah hata hastahiki kushirikishwa, sivyo? Na wanajua kwamba ukitaka kumuomba muombe Allah, sio? Lakini juu ya imani zao na vitabu walivyovisoma hawafanyi, hawauzi duka mpaka apachike herizi. Si mnanifahamu? Kipi kilichomzuia asifate kitabu alichokisoma? Ni ile hidaya ya at-tawfiqi aliyoimiliki Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu hakumuwafikisha juu ya kusoma kwake akatekeleza kile alichokisoma na kukifahamu. Na hii ndo misdaku qauluhu ta'ala, wa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Hizi aya zote kaambiwa Mtume Muhammad, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, kaambiwa Mtume Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, kaambiwa Mtume Muhammad. Sasa zinapingana? La, huna hidayatu dilalatu wal irshadi ambayo inapatikana kwa kusoma aya za Mwenyezi Mungu, kusoma hadithi za Mtume, kuyafahamu masala, ni dilalatul irshadi. Una hidayatul irshadi, unaongozwa kwa kutumia hizi dalili. Baada ya kuongozwa na kufahamu mambo, Allah akakuwafikisha ukawa unafanya kama ulivyosoma, kama tunavyofanya sisi. Mwenyezi Mungu atuthibitishe. Hii ndio hidayatut tawfiq. Kwa hiyo hapa Shekhe amezitaja aina za hidaya ambazo ni mbili, hidayatu dilalatu wal irshad, ambayo hii hidayatu dilalatu wal irshad amemiliki kila mtu, yani amemiliki binadamu. Shekhe amemiliki, mimi nimemiliki na mwingine amemiliki. Kwani kwa sababu wewe ushajua kama kutundika herizi haramu, utakwenda utamwambia mwenzio bana, kutundika herizi haramu, si ushamfahamisha, si ushamuongoza tayari? Hela aende asitundike. Sasa hiyo inategemeana na nani? Na Allah amwafikishe asitundike. Hii ndio hidayati tawfiq. Kwa hiyo kumwamini Allah lazima zipatikane hidaya zote mbili, hidaya ya taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na elimu, hidaya ya kuongozwa kupitia an-naqli wal aqli ambazo zinaongoza kufahamu mambo kupitia wanawazuoni. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Anasema thumma al-adillati an-naqliyati, kisha ni dalili za an-naqliya wal aqliya na aqliya, al-atiyati, kama al-atiyati ambazo zinazofuata. Kwa hiyo zinazofuata ni dalili za an-naqli wal aqli, yani dalili za kutoka katika Qur'ani na Sunna, na dalili za kimaumbile. Akili tu ya binadamu itajua kwamba Allah yupo, Allah anastahiki kuabudiwa, Allah anastahiki kusifiwa kwa sifa zilizokuwa nzuri nzuri. Al-adillatu naqliyatu, dalili zilizonakiliwa, yani zilizopokelewa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Allah mwenyewe kasema hayo au mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Namba moja anasema ikhbaruhu ta'ala binafsihi an wujudihi, ni kutolea habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe binafsi yake, an wujudihi, juu ya kuwepo kwake. Yani yeye Allah ndo aliyojitolea habari kwamba yupo, tusingejua kama yupo bila yeye mwenyewe kutuambia. Kwa hiyo katika dalili za kunakiliwa kutoka katika Qur'ani ni kwamba Allah mwenyewe katika Qur'ani katuambia kwamba yeye ndo Allah yupo. Kwa hiyo Ikhbaruhu ni kutolea habari kwake taala mtukufu, binafsihi, kwa nafsi yake yeye mwenyewe, yani kwa dhati yake mwenyewe, an wujudihi, juu ya kuwepo kwake, wa an rububiyatihi, na juu ya haki yake yeye subhanahu wa ta'ala, ya kwamba yeye subhanahu wa ta'ala ndo ana haki ya kuabudiwa kwa sababu ndo amemiliki, ndo mlezi. An rububiyatihi lilkhalqi, juu ya yeye subhanahu wa ta'ala kwamba ndo mlezi wa viumbe wote, kwamba hiyo ni haki yake, amewaumba na yeye ndo anastahiki kuwalea. Wa an asmaihi, na juu ya majina yake, wa sifatihi, na sifa zake. Wadhalika, na yanakuwa hayo au tunayajua hayo, fi kitabihi lkarimi, kutoka katika kitabu chake kilichokuwa kitukufu. Wa minhu, na miongoni mwa dalili hizo, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, in qauluhu azza wa jalla, kauli yake azza wa jalla, mwenye nguvu na mwenye uwezo, pale aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Inna, kwa hakika, rabbakum, mola wenu nyie, Allahu ni Allah anayejulikana kwa jina la Allah, alladhi, Allah ambaye, khalaqa as-samawati wal arda, ni muumba wa mbingu na ardhi. Alladhi, mola ambaye, khalaqa, ameumba, as-samawati, mbingu, wal arda, na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akastawi. Thumma stawa ay ala wartafa. Thumma stawa, kisha akastawi, ala al-arshi, juu ya arshi. Yughshi al-laila an-nahara, katika miongoni mwa sifa zake za uungu na kuonesha dalili zake kwamba yeye yupo. Yughshi al-laila an-nahara, anaugubika usiku. Yughshi al-laila, anautia usiku, an-nahara, ndani ya mchana, na mchana ndani ya usiku. Yaani ukija usiku ukimaliza unakuja mchana. Ghashia manake ni kitu kugubikwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anautia usiku ndani ya mchana, yatlubuhu hathitha, huu usiku na mchana unakwenda kwa kufuatana, yani kwa kupishana. Ukitoka usiku unakuja mchana. Yatlubuhu hathitha, unakwenda kwa kupishana kwa haraka, yani hauchelewi mchana wala hauchelewi usiku. Washamsa walqamara, na jua na mwezi, wanujuma, na nyota, musakharatin biamrihi, zote vitu vyote hivi vinatekeleza na vinakwenda kwa mujibu wa amri yake. Ala lahul khalqu, ala, fahamu kwamba zinduka na ujue, lahu ni haki yake Mwenyezi Mungu, au kwake Mwenyezi Mungu, alkhalqu ndo kwenye uumbaji, wal amru, na ndo kwenye amri ya kila kitu. Yeye ndo muumbaji, rabbu kulli shay, ndo muumbaji wa kila kitu, wal amru, na ndo kuna na ndo kwenye amri ya kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ndo muumbaji wa kila kitu na yeye ndo ana amri ya kila kitu, imestahiki ibada kwake yeye kuabudiwa bila kushirikishwa, kwa sababu yeye ndo kaumba na yeye ndo anastahiki kila kitu. Vipi yule ambaye aliyeumba na ndo alomiliki, vipi asistahiki kuabudiwa? Ndo maana neno Rabbu daima linaambatana uumbaji na kuabudiwa. Neno Rabbu daima linaambatana na uumbaji na kuabudiwa Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni, ubudu muabuduni rabbakum, yani khaliqukum, muabuduni aliyekuumbeni. Sababu yeye ndo kakuumbeni, anastahiki kuabudiwa Allah tabaraka wa taala. Inna rabbakum Allahu, hakika ya mola wenu ni Allah, alladhi, mola ambaye, khalaqa samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita. Yani Allah ameziumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita, wala hajapumzika kwa sababu hayamfiki machofu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akastawi katika arshi.
Yughshi llaila nahara, ameugubika usiku ndani ya mchana na mchana ndani ya usiku. Yatlubuhu hathithan, hivi vitu viwili vinapishana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika hali ya haraka sana, yani vinapishana kwa haraka, kila kimoja kinampisha mwenziwe bila kuchelewa. Washamsa, na jua, walqamara, na mwezi, wanujuma, na nyota, musakharatin biamrihi, vitu vyote hivi vinakwenda kwa mujibu wa amri yake. Ala, basi fahamu, lahul khalqu, kwake yeye ndiko kwenye uumbaji, wal amru, na ndo kwenye amri ya kila kitu. Yughshi llaila, Allah yughshi llaila, Sheikh Saadi anasema yudkhilu Allahu llaila ala nahari wan nahara ala llail, Mwenyezi Mungu anautia usiku kwenye mchana na mchana kwenye usiku. Fayalbisahu iyaha, yani mmoja anamvaa mwenziwe, yani usiku unamvaa mchana, ukimaliza masaa yake unauacha udhihirike. Yani sasa hivi mchana upo, sio kama haupo, lakini uko wapi? Allah ameuvisha usiku kwenye ule mchana huonekani. Kwa hiyo masaa ya usiku haya yanakwenda mpaka yakifika muda wake kumaliza, na ule mchana unafanyaje? Ndio Allah aliposema ja'alna al-laila libasa, tumejalia usiku kuwa ni nguo kwenu nyie na kwa mchana. Allah mchana anakujalieni mnaona, na usiku akiuleta unakuvisheni nyie na unauvisha mchana, kama alivyosema Sheikh Saadi katika tafsiri yake rahimahullahu rahmatan wasi'a. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anauvisha usiku ndani ya mchana na unapishana kwa haraka bila ya kuchelewa. Washamsa walqamara, na jua na mwezi, wanujuma, na vyote na nyota, musakharatin biamrihi, vitu vyote hivi vinakwenda kwa amri yake. Ni taskhir, Mwenyezi Mungu amevisakhirisha, vinafuata amri yake, haviendi kwenda kinyume. Tayari Allah amevisakhirisha, vinafuata amri yake. Ala fahamu lahul khalqu, kwake ndo kwenye uumbaji, kaumba mbingu, kaumba ardhi. Wal amru, na kwake ndiko kwenye amri, kwenye kutia usiku kwenye mchana, na nyota na mwezi kutembea kwenye amri yake. Tumefahamu vizuri eh? Ala lahul khalqu, kwake ndo Mwenyezi Mungu kuna uumbaji, kaumba mbingu na ardhi. Wal amru, na kwake yeye kuna amri, ameamrisha usiku uvike mchana na nyota na mwezi zende kwa mujibu wa buruji na manazili ambayo yeye ameziwekea Subhanahu wa Ta'ala, na zinakwenda hivyo. Lahul alkhalqu wal amru, kwake kuna uumbaji na kuna amri ya kila kitu. Tabarakallahu, ametakasika Mwenyezi Mungu Rabbul Alamina, mlezi Bwana mmiliki wa ulimwengu wote. Na Rabbul Alamina yani anwa'i alalam, kila ulimwengu basi Mola wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni dalili ya mwanzo katika dalili za an-naqliya ambazo mwenyewe Mwenyezi Mungu ametupa habari kwamba yeye yupo na yeye yupo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ameumba na ndo amesifikana kwa sifa, amesifikana kwa majina na majina yeye anaitwa kwa majina yake aliyojiita na kwa sifa zake alizojisifu. Wa qawluhu, na kauli yake Mwenyezi Mungu, lamma nada nabiyahu Musa, wakati alipomwita mtume wake Musa alayhi salam, juu yake amani, alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, juu yake Nabii Musa na mtume wetu Muhammad, juu yao wote ziende amani. Wa qawluhu, na kauli yake Allah, lamma nada nabiyahu Musa, wakati alipomwita au alipomlingania mtume wake Musa alayhi salam, juu yake amani, bishati ilwadi al-aymani, kwenye bishati ilwadi, kwenye upande wa bonde al-aymani wa kulia wa Nabii Musa, kwenye upande wa magharibi. Jiha ilikuwa ni jiha ya magharibi, huku ndo magharibi yetu, sio? Upande bonde liko upande wa magharibi, bonde liko upande wa magharibi, lakini Musa alikuwa lile bonde limekaa upande wa magharibi kwenye jiha, lakini kwenye upande wa kulia wa Nabii Musa. Ndo Qur'ani ikasema bishati ilwadi al-aymani, katika upande wa kulia, bishati ilwadi, Kwenye upande wa bonde, al-aymani, wa kulia, fi albuq'ati almubarakati, katika eneo lenye baraka, minashajarati, katika mti, eneo ambalo Nabiullahi Musa ali fi Turi Saina, katika mlima wa Sinai, eneo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsemesha mtume wake Musa. Alisemaje? Ya Musa, alimwambia ewe Musa, inni, hakika yangu mimi, ana Allahu, mimi ndo Allah. Inni, hakika yangu mimi, ana Allahu, ndiyo Allah, Rabbul alamina, ndo mlezi muumbaji wa kila kitu wa ulimwengu wote. Rabbul alamina ndo Bwana wa ulimwengu wote. Mimi ndo Allah, Bwana wa ulimwengu wote. Kwa hiyo hakuna mwingine atakayepinga kwamba Allah si Mola ulimwengu wote, kwa sababu Allah mwenyewe ndo ameshasema mimi ndo Mola ulimwengu wote. Kwa hiyo hakuna mwingine atakayeweza kusema kuna Allah mwingine au kuna Rabbu mwingine alalamina asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mwenyewe kishasema innani ana Allahu rabbul alamin. Cha mwanzo kabisa alichokifanya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwita mtume wake Musa ni kujitambulisha, kisha akampa na sifa zake, innani, hakika yangu mimi, ana Allah, ndo Allah, mimi ndo Allah. Allah ndo nani? Rabbul alamin, ndo sifa yake, ni mlezi wa ulimwengu wote. Kwa hiyo ni mlezi wako wewe pamoja na watu wako pamoja na kila kitu, mimi ndo mlezi wako. Na hii ni akhlaqi ya Qur'ania inayotufunza kwamba tunapokutana jambo la mwanzo ni kujuana, ataaruf, tujuane, mimi ni fulani, natokea sehemu fulani, nafanya kazi sehemu fulani. Ni kitu muhimu, yani kujua nani na atakupata wapi na kwa shida ipi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ametuonesha hayo, sio masala ambayo wamepanga labda nani nani. Allah tabaraka wa taala mwenyewe amemjuza mtume wake, amemtambulisha yeye ni nani. Na katika hii ni katika Suratul Qasas aya nambari 30, wa qawluhu, na kauli yake Allah katika surati Taha aya 14, Allah anasema innani ana Allah, hakika yangu mimi, innani, hakika yangu mimi, ana Allahu, ndo Allah, la ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa ana, isipokuwa mimi. Faabudni, basi niabudu ni mimi au niabudu mimi Musa. Wa aqimi salata, na usimamishe sala, lidhikri, ay litudhakirani fiha. Wa aqimi salata, na usimamishe sala, lidhikri, lengo la kulisimamisha sala ili unitaje mimi sana katika hiyo sala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa sala ni kitu gani, akajibu mambo matatu, sio at-takbiri wat-tahlili wa qira'atul Qur'an. Ndo sala, Allahu akbar na qira'atul Qur'an na kwenye at-tashahhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu hivyo. Kwa hiyo lengo la sala ni kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Ndio maana wanafiki wakiingia katika sala zao hawana sifa ya kumtaja Allah zaidi ya mipango yao ya akilini walionayo yaliyowaleta pale. Ndio maana Allah akawasifu akasema, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala wayadhkuruna Allah illa qalila, kwa sababu wametoka nje ya lengo la sala. Lengo la sala Allah ndo analitaja unaposali, hasa unachotakiwa kazi yako kwenye sala si chingine chochote, ni kumtaja Allah. Ndio maana akasema Allah, sala ni ibada, faabudni, niabuduni mimi, wa aqimi salata, nasimamisha sala, lidhikri, sana unitaje katika hiyo sala yako, kwa ajili ya kunitaja mimi. Ndio lengo la kusimamisha sala. Imewekwa sala ili ni utajwe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi sahihi, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun wasijidatu tuqa'u fi salat, sehemu anayokuwa karibu zaidi mja na Mola wake muda ambao yuko amesujudu. Na Mtume katika hadithi nyingine sema, faqaminu an yustajaba lakum, mnapokuwa katika sijida hakikisheni, thibitisheni kwamba Allah atakujibuni maombi yenu.
Kwamba mtu anapokuwa katika sala Muislamu, maana yake anakuwa yuko karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mja anatakiwa akiwa na jambo lolote na shida yoyote atie udhu, asali rakaa mbili, awe karibu na Mola wake. Innani, haki yangu mimi, ana Allah, ndiye Allah, la ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Fa'budni, basi niabuduni mimi. Allahu akbar. Allah anasema innani, haki yangu mimi, ana Allah, ndiyo Allah, la ilaha, la ilaha yani la maabuda bihaqin, sio illa Allah, sio hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndio maana ya la ilaha illa Allah, ndivyo eh? Kwa hiyo la ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Kwa hiyo kama hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, fa'budni, basi niabuduni. Watu wanajua la ilaha illa Allah lakini hawaabudu. Na ndugu zangu katika imani, ndo kuna watu wana itikadi kwamba maadamu ukishakuwa Muislamu na la ilaha illa Allah yako, hata ukifanya ushirikina, hata ukifanya kufru, hata ukifanya unafiki, basi wewe maadamu una la ilaha illa Allah utakwenda tu. Wallahi ghair sahihi, sio sahihi. Mtu yoyote, Muislamu yoyote akawa ni Muislamu na akawa anaamini la ilaha illa Allah, lakini hayaleti yale ambayo la ilaha illa Allah yake itahifadhika, yani haihifadhi la ilaha illa Allah yake, na mambo yanayoharibu la ilaha illa Allah, na mambo yanayoharibu tauhidi ya mtu, na mambo yanayoharibu imani ya Muislamu, imani ya Muislamu kwa Mola wake, hayatoki nje ya hali kuu tatu, hayatoki. Yani nawaqidhu at-tauhid, nawaqidhu al-iman, nawaqidhu la ilaha illa Allah, nawaqidhu za tauhidi ya mtu, nawaqidhu za imani ya mtu, nawaqidhi za la ilaha illa Allah, vitu vinavyotengua imani ya mtu, vinavyotengua tauhidi ya mtu, vinavyotengua imani ya mtu kwa imani ya mtu kwa Mola wake, havitoki nje ya hali kuu tatu. Imma al-kufru al-akbar, imma mtu atakuwa amefanya, imma atatoka kwa kufanya kufru al-akbar, kufru kubwa, au ashirku al-akbar, au shirki kubwa, au an-nifaqu al-akbar, au nifaqi kubwa. Kwa hiyo nawaqidhu zote hazitoki nje ya mambo hayo. Insha Allah satati albisharatu fima ba'd, au satati albisharatu fi hadhihi almas'ala fima ba'd insha Allah. Tutakuja kueleza huko mbele tukifika kwenye wakati wake kwamba mtu juu ya kwamba Allah anastahili kuaminiwa kwa hali hii, lakini kuna vitu akivifanya atakuwa imani yake ya Allah ameiharibu, ambavyo havitoki kwenye mambo matatu. Ima atafanya kufru kubwa, au atafanya shirki kubwa, au atafanya unafiki mkubwa. Kwa hiyo inawezekana akawa ana tauhidi yake vizuri, yani hafanyi shirki wala hafanyi kufru, anajichunga na maneno na vitendo vya kufru, lakini akawa mnafiki, wa naudhu billahi min dhalik. Au akawa mkweli na imani yake na nini, mnachokipanga na hamu Uislamu uende mbele, wala haufanyii manuva, yani hafanyi mipango Uislamu ukadumaa bila yeye kujulikana. Mnanifahamu vizuri eh? Hafanyi hayo, si mnafiki, lakini huku shirki anayo, huku kufru anazo, inakuwa bado imani yake haijasalimika. Ili isalimike imani ya Muislamu, manake haya mambo makuu matatu asiwe nayo, asiwe na kufru kubwa, asiwe na shirki kubwa, wala asiwe na unafiki mkubwa. Inshallah tutakuja kuona na mambo yote yaliyotajwa katika ilmu wanaozuoni walioyaweka kwamba ni nawaqidhu at-tauhid au nawaqidhu al-iman au nawaqidhu al-islam. Zote tukija tukiona tutaona faminha, kuna mambo ambayo ni kufrun akbar, wa minha shirkun akbar, wa minha an-nifaqul akbar. Tayib. Kwa hiyo innani ana Allah, mimi ndiye Allah, la ilaha illa ana, hapana mola pasikuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Kwa hiyo faabudni, basi niabuduni. Wa aqimi salata, nasimamisheni sala au nasimamisha sala Musa lidhikri, kwa ajili ya kunitaja mimi sana katika hiyo sala.
Wa qawluhu fi ta'dhimi nafsihi, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kuitukuza nafsi yake, wa dhikrihi, na utajo wake, wa dhikrihi, na kutaja kwake Mwenyezi Mungu asmaahu, majina yake, wa sifatihi, na sifa zake, katika kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa, anastahiki kutukuzwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki kuitwa kwa majina mazuri na kusifiwa katika sifa zilizokamilika. Dalili zinazoonesha hayo katika imani ya Allah, si tumesema kule juu kwamba kuamini kwamba Allah ana majina mazuri na sifa zilizokamilika. Dalili ya hayo ni hizi aya katika Surat al-Hashri kuanzia aya nambari 22 mpaka nambari 23. Allah anasema huwa Allah, amejiita huwa yeye huyo Allahu ni Allah, huwa yeye Allahu ni Allah, alladhi, Allah ambaye la ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alimul ghaibi, sifa hizo sifa zake. Alimul ghaibi, anayajua alghaibi, yale ya siri, wa shahadati, na anayajua yale ya dhahiri. Alimul ghaibi, anayajua yale yaliyofichikana, wa shahadati, na anayajua yale yaliyodhihirika. Alimul ghaibi, anayajua yale yaliyofichikanwa, watu walioyaficha. Kuna mambo Allah anayajua, nyie hamyajui. Yani wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna chochote ila kinamsabihi Allah, nyie hamjui. Hichi hamjakificha nyie, hichi Allah mwenyewe katika uumbaji wake amekificha, kimefichikana. Na kuna vitu nyie mnafanya mnavificha, mnavificha kwa binadamu wenzenu, ila Allah anaviona, hivyo vimefichikanwa, yani vimetendwa. Allah pia ni alimul ghaibi, vilivyofichikana na vilivyofichikanwa, Allah yeye vyote ana ujuzi navyo. Alimul ghaibi wa shahadati, na vile vilivyodhihirishwa na vilivyodhihirika. Kwa kauli fupi tunasema anajua ya siri na ya dhahiri, iwe mmeyaficha nyie, kayaficha yeye, ameyatengenezea mazingira Allah yawe hayaonekani, hayadhihiriki, yote Allah subhana anayajua. Ndo tunasema alimul ghaibi, anajua ya siri wa shahadati, na anajua ya dhahiri. Huwa arrahmanu, Allah huwa yeye Allah arrahman, no arrahman ay alladhi wasi'at rahmatuhu kullu shay'in, yeye ndiye ambaye imeenea au imeenea rehma yake kwa kila kitu, ndo arrahman. Wasi'at rahmatuhu kullu shay'in, imeenea rehma yake kila kitu. Yani huwa arrahmanu, yeye ndo Allah ambaye anarehemu kwa rehma moja viumbe wote. Arrahimi lilmu'minina faqat, arrahimi ndo yeye ambaye anawarehemu waumini peke yake. Ndo tukasema katika kama sabaqat bisharatun kama sabaqat isharatun fi at-tafsiri bismillahir rahmanir rahim kama tadhkurun. Wanazuoni sema huwa arrahman, bismillahir arrahman alladhi wasi'at rahmatuhu kulli shay. Kwa rehma moja hiyo hiyo kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, Mwenyezi Mungu ana rehma 100, rehma moja katika akazigawa Mwenyezi Mungu katika rehma moja, katika rehma 100, rehma moja tu akaiweka. Kwa hiyo rehma moja ndo mama anamuonea huruma mtoto wake, mnyama anamuonea huruma mwanawe, na kwa rehma hiyo moja ndo watu wanasaidiana. Akasema Mtume katika hadithi, kisha itakapokuwa siku ya Kiyama ile rehma moja kasaraha Allahu subhana, ataikunja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ataikunja hii moja na zile 99 lilmu'minina faqat, ataziweka kwa ajili ya waumini tu peke yake. Kwa hiyo hii Arrahmani ndio hii ambayo sisi sote hapa leo ndo tupo. Mwalimu anaonea huruma wanafunzi wake, hawatii bakora hivyo, yani anawasamehe. Ni rehma tu Mwenyezi Mungu amemjalia hiyo.
Hiyo rehma moja bana, nigaie shilingi 50 na njani kale ndo anakugaia, ni rehma moja. E bana, nimekuwa mambo yangu magumu, nisaidie. Na kwa rehma moja ya Mwenyezi Mungu, hiyo imeenea kila kitu. Ndo hii Arrahman. Wa Arrahimi kwa wazni wa fa'il, yani ni mrehemevu zaidi. Kwa rehma hii ndo anawarehemu waumini tu peke yao, ambayo wanazuoni wanasema Arrahim lilmu'minina fil qiyama au fil akhirah, ni kwa ajili ya waumini akhira tu, si watu wote. Kwa hiyo hapa duniani tuko kwa Arrahman, ndio maana Mtume akasema Arrahimuna. Umeona akatumia neno alwazni wa Arrahimun fa'il, kama hapo kuja Arrahman humur rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Na nifahamu ndugu zangu kidogo, wanafunzi wenzangu, taban walimu wetu hawa. Tayeb, katumia neno arrahimun, ile ile arrahimun, wenye huruma, kwa sababu rehma iliyotumika hapa ni arrahman, kwa jina la arrahman. Kwa hiyo ndo Mtume ndo akasema kule arrahimuna, wenye kuoneana huruma, kwa rehema hiyo hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Yarhamuhumur rahmanu, Allah yeye ndo atawarehemu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai, warehemuni waliokopo ardhini, atakuoneni huruma yule aliyekuwa mbinguni. Kwa hiyo huwa arrahmanu, yani arrahmanu kwa viumbe wote duniani, arrahimi kwa waumini tu akhera. Tumefahamu vizuri eh? Tayib. Huwa Allahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye la ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye. Na ndugu zangu, tukitizama tutakuta neno la ilaha illa huwa, la ilaha illa Allah, hili neno la ilaha illa ana limejikariri mno, kwa sababu hakuna mmiliki au mwenye mamlaka anayependa kupokonywa mamlaka yake, hakuna. Na mamlaka ya kuabudiwa ni ya nani? Allah peke yake. Ndio maana anakariri sana la ilaha illa Allah. Na amri ya mwanzo aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa binadamu ni kusoma. Baada ya kusoma tu akamjuza kwamba ukishasoma fahamu kuwa la ilaha illa Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minin. Allah anasema katika Qur'an, fa'lam, basi jifunze. Wanasema wanazuoni, fabada Allahu bililmi qabla alqawli walamali. Allah katika hii aya ameanza na elimu kwanza, usome ufahamu kabla hujasema kuambia watu hichi halali, hichi haramu, hichi fanya, hichi usifanye. Fa'lam, kwanza soma. Fabadaa bililmi qabla alqawli walamali, kisha ndo useme na utende. Kwa hiyo fa'lam, soma, jielimishe. Ujielimishe nini? La ilaha illa Allah, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sema hayo maneno, waambie watu na wewe mwenyewe unayafanyia kazi. Wastaghfir lidhambika alamal, na uombe msamaha kwa dhambi zako lilmu'minin. Kwa hiyo neno kalimati tauhidi ni neno kubwa sana ambalo binadamu unatakiwa uwe nalo muda mwingi katika adhkari zako, usiache kusema neno la ilaha illa Allah. Adhkari katika utukufu wake zina daraja katika utukufu wake, sio katika ishtighal, yani mimi nijishughulishe na kusema nini zaidi, sio huku. Katika ule ubora, yakitoka maneno ya Allah Qur'ani, basi neno lilokuwa bora ni la ilaha illa Allah, kisha sala ya Mtume, kisha wama baadahu, kama zilivyokuja katika hadithi mbalimbali. Lakini daraja kuu tatu za adhkari zilizokuwa bora kabisa kwenye utukufu ni maneno ya Allah ni matukufu zaidi, kisha la ilaha illallah ni tukufu zaidi, kisha sala ya Mtume ni tukufu zaidi. Sinafahamu. Kwa hivyo ndivyo yalivyopangwa, ndivyo alivyo utukufu. Qur'an tukufu, la ilaha illallah tukufu, sala ya Mtume tukufu. Yani sala ya Mtume ni tukufu, lakini la ilaha illallah ni tukufu zaidi kuliko sala ya Mtume. La ilaha illallah ni tukufu, lakini maneno ya Allah Qur'ani ni tukufu zaidi kuliko la ilaha illallah. Suala lije, mal afdal ishtighali bila ilaha illa Allah wa qira'ati alqur'ani wa as-salati ala nabi?
Ipi kitu kilichokuwa bora kwa Muislamu cha kujishughulisha nacho, cha kukifanya baina ya kumsalia Mtume na kuleta la ilaha illallah na kusoma Qur'an? Kipi kilichokuwa bora cha kujishughulisha? Sio kwa daraja, tunafahamu vizuri kwa ubora vile vitatu kama vilivyokuja, lakini ishtighali, yani mimi saa zote nafanya kipi? Wanazuoni wamekwenda mbali mbali. Qur'ani ni maneno ya Allah na ni matukufu, lakini Mtume anasema rubba qari'u lilqur'ani walqur'anu yal'anuhu. Mtume anasema wazi, yawezekana msomaji wa Qur'ani akawa anasoma na Qur'ani ikawa inafanyaje? Inamlaani. Kwa nini? Kwa sababu ya kuto kuipa ihtimamu. Na naamu, wengi katika sisi katika zama zetu, wanaudhu billahi min dhalik, wanalaaniwa na Qur'ani bila kujijua. Kaifa dhalika? Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua na Jibril kila ukikaribia mwezi wa Ramadhani akimsomesha na kumsikilizisha Qur'ani. Wallahi, tokea mtu amehitimu Qur'ani ana miaka 18, siku aliyokaa mbele ya mwalimu akasikilizwa Qur'ani, wallahi haijui. Lakini kila siku faili lake linakwenda kwa bosi aangaliwe anavyozifanya kazi zake, si mnanifahamu vizuri? Lakini Qur'ani yake haifanyii tashihi wala hana habari nayo. Kisha huyo huyo imamu akawa hayupo, kaleta kaja mbele, wakati Mtume anasema akusalisheni aqra'ukum kitabu Allah, yule ambaye anayesoma zaidi kitabu cha Allah. Na hakuna mtu ambaye anasoma zaidi kitabu cha Allah kama yule ambaye anayekariri kukisoma mara kwa mara. Huyu ndo aqra'ukum, ndo msomaji zaidi wenu, sio yule ambaye kasoma zamani akawa imamu hayupo na akapita, na sisi tumesoma bostoni hivi mambo tu, akaja akaharibu. Kwa hiyo rubba qari'un lilqur'ani walqur'anu yal'anuhu, na rubba man yudhakiru Allah bila ilaha illa Allah wa huwa munaqidun li la ilaha illa Allah. Inawezekana mletaji wa la ilaha illa Allah akaleta la ilaha illa Allah, lakini la ilaha illa Allah yeye mwenyewe ameshaleta tayari ya kuyapinga la ilaha illa Allah. Anasema la ilaha illa Allah, lakini heshi kwenda kwa waganga, la ilaha illa Allah heshi kusema na vichupa vya arki, la ilaha illa Allah heshi hivyo yani. Kwa hiyo hii la ilaha illa Allah tunasema yukadhibu, anakadhibisha af'aluhu aqwalahu, anakadhibisha yale maneno yake, vitendo vyake vingine na maneno yake mengine. Kwa hiyo yakikaa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah anamuuliza la ilaha illallah unaikusudia nini? Kwa sababu vitendo vyako na hii kauli ni ama as-salatu ala nabii tuqbalu walau bifasiqin, wala hii hakuna mahali jidali kwamba sala ya mtume inakubaliwa hata kwa mtu fasik. Mtu fasik, ule fasik akimsalia mtume, na hii ni katika rehema ya Allah kwa waja wake, na ndio imekuja hadithi katika Mustadrak Imam Hakim. Mtume anasema jaat ar-radifa tatba'uha ar-radifa jaat al-qiyamatu wa man fiha. Enyi watu mcheni Allah, mcheni Allah, imeshakuja kiyama. Kala Ubay ibn Ka'b anasema ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayka kama aj'alu laka min salati, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nakusalia sana, ngapi nifanye katika sala zangu nikusalie wewe? Akamwambia mashita fa in zitta fa huwa khairul laka. Akamuuliza arrubu, nifanye wakati wangu robo, yani ni ugawe mara nne, robo moja nikusalie na robo tatu zilizobakia nifanye mambo yangu mengine. Akamwambia mashita fa in zitta fa huwa khairul laka. Anisfu, ni ugawe nusu kwa nusu, nusu nikusalie, nusu nifanye mambo yangu mengine. Akamwambia mashita fa in zitta fa huwa khairul laka. Athuluthani, yani ni ugawe wakati wangu sehemu tatu, sehemu mbili nikusalie wewe, sehemu moja nifanye yangu mengine. Akamwambia mashita fa in zitta fa huwa khairul laka. Aj'alu laka min salati kullaha. Ya Rasulullah, unataka kunambia wakati wangu wote nisifanye chochote nikusalie wewe? Sikiza Mtume anasema idhan, ukifanya hivyo tughfaru laka dhanbuk, tukfa hammuk wa yughfaru laka dhanbuk. Ukifanya hivyo utaondoshewa matatizo yako yote, humumi za dini na za dunia, wa yughfaru laka dhanbuk, na utasamehewa dhambi zako. Kwa hiyo akasema ishtighali ya mtu kwa sala ya mtume ni aula bi ishtighali, ukikawa msalie mtume Na kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taj'alu buyutakum qubura wala taj'alu qabri ida wasallu alayya inna salatakum tablughuni haythu shi'tum, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi, yani nyumba zenu kuwa ni makaburi, hamsomi Qur'ani katika nyumba zenu, wala hamna muda wa kusali sala za sunna. Sunna ya kusali kablia na baadia ya magharibi na isha, sunna yake ni kuisali baadia ya magharibi na baadia ya isha katika nyumba, yani nyumbani kwako, na ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya. Yani akimaliza kusali sala ya magharibi, Mtume alikuwa akitoka akaenda nyumbani kwake akisali sala ya baadia, na akimaliza ishai Mtume akitoka akaenda nyumbani kwake akisali sala ya baadia. Kwa hiyo baadia za magharibi na isha Mtume akizisali nyumbani kwake. Sasa Mtume asema la tajalu buyutakum qubura wala tajalu qabri ida wasallu alayya, nisalieni mimi sana, inna salatakum, hakika sala zenu, tablughuni haithu shi'tum, zinanifikia kokote mliko. Kaifa dhalika? Imekuja katika riwaya Mtume anasema inna Allaha fa inna lillahi malaikatun, Mwenyezi Mungu ana malaika sayahin, yani sayahina ni malaika wenye kutembea katika ardhi, tubalighuni an ummati salami, kazi yao hawa wananifikishia katika kutoka kwa ummati wangu salamu. Ndio Mtume akasema katika hadithi sahihi, ma min rajulin, na katika riwaya imekuja ma min ahadin, hakuna yoyote yusallu alayya, akanisalia mimi, illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Allah anairejesha roho yangu, fa arudda alayhi salam, na mimi namrudishia salamu yake. Na Mtume akasema man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara, mwenye kunisalia mimi sala moja Mwenyezi Mungu atamsalia mara 10. Kwa hiyo mwenye kumsalia Mtume wakati huo anarudishiwa salamu na Mtume Muhammad kwa mujibu wa hadithi, na wakati huo huo Mwenyezi Mungu anamsalia. Qala ulama, wanazuoni wanasema wa salatu Llahi wahidatun alaika, na sala ya Mwenyezi Mungu moja tu anayokusalia wewe mja wake, taadilu kulla thawab, huwezi kuzifananisha na thawabu yako, thawabu zako za matendo yako yote unayoyafanya. Kwa hiyo tujitahidini sana katika kuleta dhikri hizi, la ilaha illallah, qira'atul Qur'an kwa mwenye kujifunza, lakini pia kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kauli ya Allah, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus. Lakini tusimamie kwa nukta hii. Tukisema mtu ajishughulishe na sala ya Mtume, haina maana ya hii kwamba apuuze kuleta la ilaha illa Allah, kwa sababu imekuja katika hadithi sahihi Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah anaingia peponi. Na katika kule hadithi iliyokuja anasema man kana akhiru kalamuhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekuwa neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Akauliza Muadh, wa inzana wa insarika, ataka matazini ataka mataiba. Mtume akasema wa inzana wa insarika, ataka matazini ataka mataiba. Akauliza mara tatu, Mtume akajibu wa in raghima anfi Aba Dharr. Naam, Aba Dharr, atakama Abu Dharr naye atakula hasara pia, ikiwa neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Raghima anfu yani khaba wa khasira. Atakama na yeye Abu Dharr atakula hasara pia, akiwa neno lake la mwisho ni la ilaha illallah ataingia peponi. Abu Dharr aliposikia hii bando hii imetolewa na Mtume, package hii ya maisha uwe nayo iuingie peponi, akamuuliza Mtume, afala ubashiru nnasa ya Rasulullah, hivi hunipi ruhusa nikienda nikawabashiria watu nikawaambia jamani, leteni la ilaha illallah kwa wingi, kuna bonus hapo, tunakwenda peponi. Mtu akamwambia la tubashiruhum fayattakilu, usiwabashirie watajipwetekeza, hawa ni wavivu, unawajua vizuri, wache tu hivyo hivyo wapigane na tauhidi yao. Hii ni dalili kwamba si kila elimu anapewa kila mtu. Ndio maana elimu zimewekwa kwa atadarujia, kwanza usome hichi, kesho usome hichi, kesho usome hichi. Ama anayetupa anakuwa amekosa utaratibu. Kwa kauli hii Mtume, la tubashiruhum fayattakilu, Kwa hiyo kwanza afahamu mpaka keshajua, atajua kwamba mwanzo nilitakiwa nifanye hivi mpaka nikishafika hapa itakuwa nimefuata taratibu. Kwa tumuombeni Allah tabaraka wa taala atuzidishie katika elimu yenye manufaa na atupe katika hikma zake, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli kulli untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqi kulla halalan daima wa ahilla atqiya ulama. Nahza bil khair wa nukfa kulla shar. Rabbana wa aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun. Waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir isturan takramu man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wa wafa بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.